Kwa namna tule goli lilivyofungwa Kelvin Lyamoya, unapata taswira gani kuhusiana na training session ya mwalimu Hemedi Suleiman Morocco na jinsi ambavyo wachezaji wanakwenda ku execute kile ambacho wanakifanya kwenye training session za mwalimu uwanjani?
Umeuliza swali zuri sana Yasin Majengo, na kama una kumbukumbu nzuri, hichi kitu nakirudia tena, hii ni mara ya tatu nadhani.
Na.
Mechi ya dakika 90 inaisha kwenye uwanja wa mazoezi. Yaani unapoenda katika zile dakika 90 kucheza pale, unaenda tu kumalizia malizia kile ambacho umeshakifanyia kazi kubwa katika uwanja wa mazoezi. Na swala lako limejijenga vizuri zaidi katika msingi huo kwamba action ya goli ambalo limefungwa na Mohamed Hussein, pasi tatu za haraka, pasi tatu ambazo zilipangua safu ya ulinzi na kumvuruga hata golikipa wa timu ya taifa Burkina Faso kuondoka katika eneo lake. Mwisho wa siku Mohamed Hussein anafunga bao huku neti, yani zile nyavu zikiwa hazina mtu wote wa kulinda. Maana yake ni kazi kubwa ambayo Hemedi Suleiman Morocco amewaongoza vijana wake kuifanya katika uwanja wa mazoezi. Na hii imenileta pia katika jambo ambalo nilikuwa nikilifikiria kwa kipindi kirefu, ni kwamba iwapo wachezaji wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, wasingeonyesha performance bora katika uwanja mechi ile ya juzi, maana yake kwenye uwanja wa mazoezi hawa wachezaji, cha kwanza hawapewi mikakati bora ya kujijenga kiufundi na kimbinu kwa ajili ya mechi za ushindani, lakini pia hawaenjoy hayo mazoezi, kwa sababu katika uwanja wa mazoezi ukiachana na zile tunasema ile kazi kubwa ambayo kocha anataka wachezaji wake waifanye, aone namna gani wanavyojiandaa kuwa bora, pia lazima wachezaji waenjoy hayo mazoezi.
Naam. Naam.
Hayo mazoezi yanawaumiza ama yanawaboresha, lakini ambacho tumekishuhudia katika mechi ya juzi katika uwanja wa mazoezi, Hemedi Suleiman Morocco.
Goli lenyewe hilo hapo bwana Kelvin Lyamoya.
Yes.
Ukitizama jinsi ambavyo cross ile na kuchezwa Mohamed Hussein, unaona kabisa hii ni goli ambalo limetengenezwa kutoka kwenye training sessions za mwalimu.
Yeah. Yeah,
Jinsi ambavyo kila kitu kimeenda kutengenezwa na kwenda kutokea. Tazama pasi ambayo imechezwa
na Mudathiri haya kwenda kwa Idi Nado.
na Mudathiri ya na ikawekwa cross nzuri kabisa.
Sasa unaona utulivu wa Idi Nado kupiga ile cross.
Naam.
Huyu kama angekuwa hapewi training ya maana, lakini pia angekuwa haenjoy hayo mazoezi yenyewe, asingekuwa na utulivu wa kutoa pasi nzuri kama ile. Anamwona goalkeeper anakuja. Akili yako wewe kwa mtu wa kawaida, mtu wa kawaida unatamani kuuchopa ule mpira uoneshe kwamba una huo ufundi.
Inaweza ufunge, unataka kufunga. Lakini akatizama jicho lake yuko wapi Mohamed?
Yes.
Nani amesimama kwenye sehemu ya penalty box ambayo inaweza kuwa rahisi zaidi.
Ya penalty box. Na bahati nzuri wakati wanapishana Nado na Mohamed Hussein walipishana kwa ukaribu. Kwa hiyo pasi inatoka kwa Mudathir, Mohamed Hussein anapita anamwambia Nado, mimi naingia hapa, weka hapa. Kwa hiyo hata hivyo communication nayo ilifanya kazi vizuri kabisa, mawasiliano baina ya wachezaji, kwa sababu kama Mohamed Hussein angepita haraka akitegemea kwamba Nado ana macho ya kumuona, isingekuwa rahisi, isingekuwa rahisi. Maana yake Nado angefanya maamuzi ambayo asingekuwa sahihi ya kuuchopu mpira wakati goalkeeper na hate aliyokuwa nayo angeweza kudaka kiurahisi, lakini alicheza na akili ya goalkeeper vizuri, alimsikia mwenzake anapompa mawasiliano, bwana, mimi naingia katika hili eneo, weka pasi nzuri, akaweka cross, Mohamed Hussein akafunga. Ni bao ambalo unaweza kulifananisha na mabao ambayo yanafungwa sasa katika ligi mbalimbali huko Ulaya. Quality ya namna hiyo ndicho kitu ambacho Tanzania walikuwa wamekimiss kwa muda mrefu sana, na ni kazi bora sana ambayo imefanywa na benchi la ufundi na wachezaji kiujumla.
Golikipa wa Burkina Faso alipunguza idadi ya magoli kwenye